Mimi napenda tunapokuwa tunaongea, tukija kuongea vikao vya wataalamu, vyeo vyetu vile tunakaa pembeni tu, hatutaki kwamba lazima mkuu wa mkoa ndio ana mawazo mazuri au mheshimiwa mkuu wa wilaya. Wataalamu mtusaidie. Siku zote najaribu tuwe tofauti, tufanye nini kanda yetu iwe ya tofauti na iwe msaada mkubwa sana kwa wananchi wetu na imsaidie sana Mheshimiwa Rais kuweza kutafsiri matamanio na matarajio yake. Lakini hata ukimleta hapa anakwambia vitunguu pote naviona, sio? Nyanya pote anaziona. Mwambie sehemu fulani tumewasaidia, sasa hivi uchumi wao umeongezeka, walikuwa wapate, sasa hivi wananchi wanapata hivi, ataona umemsaidia. Nimefika pale kiwanda cha sukari processing ile, halmashauri mnatoa mikopo, lakini kuna watu wanatengeneza mkaa, sio? Wanatumia mabaki ya miwa. Hivi wale mkiwapa mkopo, mkiwapa kundi wakawa wanatumia ile byproduct ya pale, hamjasaidia na hamwezi kupata kitu cha kuonyesha. Sasa ni jinsi gani you think mnahangaika, mnawapa watu mikopo, wanafanya biashara huko, wanafilisika, wanakimbia, mnakimbizana nao. Mkifanya arrangement nzuri, raw material iko pale, mnatafuta kikundi, mnawapa mikopo, hamwapi pesa, mnawaanzishia nini? Mnawapa mashine, mnaongea na kiwanda kinakuwa kinawapa kwa, mnawahakikishia. Sasa hii ni kazi ya wataalamu kuangalia value chain, ni sisi. Kwa mimi nilisema waheshimiwa wakuu wa wilaya na wawakilishi wa wakuu wa mikoa, nilidhani tuongee na wataalamu, twende zaidi. Hii tunachofanya ni routine. Ndio maana mimi nimemwambia mtu mwingine, unataka twende wapi? Ni nini over and above ulichokifanya tofauti na mwaka jana? Kwa sababu ukitumia strategy ya mwaka jana itakupa matokeo ya level ile ile ya mwaka jana. Ni nini umefikiria zaidi? Mimi nimefika sehemu mwananchi anasema, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkilima alizeti hapa itatutoa, inalipa. Anasema mwananchi, anakwambia sehemu fulani ukilima unapata hivi, hapa ukilima tena bila mbolea unapata this much.